Karibu tena, unayoitazama ni runinga ya Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni, taarifa za utendeti, taarifa ambazo zinakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni TV Magharibi, bila kusahau channel yetu ya YouTube ambayo pia ni TV Magharibi. Moja kwa moja katika makala yetu hii leo, ambapo hii leo kwenye makala ya afya bora tunaangazia ugonjwa wa utindio wa ubongo, yani celebral palsy. Wazazi walio na watoto walioathirika na ugonjwa huo wakihimizwa kutowatenga wanao wanaougua ugonjwa huo. Kwa mengi zaidi, nampisha Daktari Moses Oyier.
Karibu kwenye kipindi cha kitengo cha afya. Hii leo tunaye Daktari Moses Oyier ambaye atatuelezea mengi zaidi kuhusiana na huu ugonjwa utindio wa ubongo ama kwa lugha ya kimombo ni celebral palsy. Karibu daktari.
Asante sana. So cerebral palsy ni ugonjwa, is a neurological disorder that affects the muscle tone and our posture, na inazuia ni kama disability, inazuia mtu kufanya kazi yake kwa sababu sehemu fulani ya akili, ya the part of the brain is damaged wakati mtoto anakuwa. Na kuna njia mingi wakati mtoto anakuwa. Mama anaposhika ujauzito, kuna zile stages tunasema kwamba kuna ile stage ya kwanza wakati ako na hiyo ujauzito na wakati anaibeba, eh? Wakati anazaa pale na baada ya kuzaa. So tuna kwa kimombo kuna ile perinatal, kuna prenatal na kuna postnatal. So hapo ndio cerebral palsy inaweza kutokea.
Cerebral palsy inatokea hiyo kwa hiyo njia mama akipata ujauzito, vile anabeba ujauzito, mtoto kuzaliwa na vile mtoto anakuwa.
So cerebral palsy ni ugonjwa kama nimesema tu, ni ile sehemu ya akili ama part of the brain that controls movement ama posture ama tuseme tu movement. Hiyo sehemu ikiharibiwa, na inaweza haribiwa kwa njia mingi. So unapata kwamba huyo mama pengine pale nyumbani amekuwa na mzozo na mzee, alafu mzee anamchapa ama amempiga teke kwa tumbo pale. Hiyo unajua akimpiga hiyo impact inaenda kwa mtoto. So unaweza pata hiyo katika hiyo hali ya mtoto kukua anapata hiyo nini injury. Kuna ingine pia inatokelezea wakati mtoto pia akikua, mama amekataa kwenda kliniki ama ile atembelei kliniki, kwa sababu kuna zile dawa ambazo mama mwenye ako na ujauzito akienda pale hospitali anapewa zile madawa, madaktari wanamwangalia mtoto amelalaje, na mama hali yake iko aje, kwa sababu naona mama Kenya anakula ndiye anafanya nini, anapea mtoto, anagawia mtoto. Zingine pia unaweza pata ule mama anavuta sigara ama anakunywa pombe, hiyo pia ina athari zake kwa ile developmental ile kwa akili kukua, akili kukua. Unaona pia mama anaweza tereza anguke, kuna hiyo ajali ya kuanguka. Unaona pia hiyo inaeleza hiyo shida. Unaweza ona pia mama pia hajaenda hospitali, lakini huyo mtoto ameanza kuwa na kichwa kubwa pale ndani kwa tumbo. So kama hydrocephalus pia hiyo ni moja hapo ya zile zinasababisha cerebral palsy.
Na pengine mtoto ni mzazi anaweza jua mtoto wake ako na cerebral palsy the moment amezaliwa, ama ni kitu yenye inakuja baadaye, ama mtoto akizaliwa tu hivi then daktari wanaweza ona ni kama mtoto ako na cerebral palsy ama
Yeah, mtoto kwanza akizaliwa, mtoto akiwa pale bado hajazaliwa, kuna zile tu vitu za nje ambazo zinaweza changia ule mtoto akuwe na cerebral palsy. Kwa sababu nimekuambia cerebral palsy ni ile neurological condition yenye inazuia mtoto kukua na zile uwezo wa kukaa, uwezo wa kukua na posture mzuri venye hii yangu, uwezo wa kukua na zile tunaita muscle tone. So ni kama disability kwenyewe. Lakini kujibu swali lako, mtoto anapozaliwa hapo ndo kuna shida. Mtoto anapokuwa pale hospitalini, mama anapokuwa pale hospitalini anataka kuzaa, hapo ndo kuna changamoto.
Kwa sababu huyu mama anaweza zaa mtoto ako na hiyo cerebral palsy ikiwa amekuwa na prolonged labor.
Kule kuumwa kwa muda mrefu.
Kule kuumwa kwa muda mrefu. Wale mauguzi wajafikiria kumpeleka afanyiwe upasuaji. Ama mzee amekataa upasuaji. Unajua lazima kukuwe na consent. Ama mzee amekataa nini kupeana hiyo. Ama kama huyu mama alikuwa anakuja akapata trauma, ajali, ama alianguka. So katika hiyo harakati hiyo unaweza pata anazaa mtoto mwenye ako na hiyo condition. Ingine pia ni ile tuseme kwamba huyu mama, kwa kimombo tunasema ile njia ya uzazi ijafunguka kwa ile kiwango inafaa. So unapata kama hiyo wanajaribu inakuwa shida. Ama unapata huyu mtoto hajakuja vizuri. Huyu mtoto amekuja na mguu. Mara mingi mtoto anafaa kuja na kichwa. Lakini unapata mtoto amekuja na mguu. Ama mtoto amekuja na pande zake, ama amekuja na shoulder. So hiyo pia inaweza changia, kwa sababu mtoto atapata na amechoka huko ndani, na akizaliwa unapata amechoka hata kulia. So inapata hiyo ina damage the brain. The other thing pia inaweza fanya huyo mtoto apate hiyo ni wakati pengine huyu mama ameambiwa push lakini ameshindwa kupush. Ama anaambiwa kuna zile ile control push, ama wakati anaambiwa push ana push zaidi sana, na akipush zaidi sana anafinya kichwa ya mtoto, na wakati huyo kichwa ya mtoto inakuanga nyepesi sana. Nyepesi sana. So katika hiyo wakati wa kuzaa ndo kuna kuanga na hiyo, mara mingi watoto kuja wamezaliwa na hiyo, na inaweza zuiliwa.
Na pengine daktari, umesema ugonjwa huu unaweza zuiliwa. Ni ile tu mama afuate maagizo ya daktari. Hapa hivi ni kwa daktari na bado ule mama kufuata ile njia yenye inafaa ndio mtoto azaliwe akiwa vyema. Na pengine kwa wazazi ambao wana watoto ambao wana cerebral palsy lakini wanawaficha, wengine wanasema ni kama ugonjwa huu maybe ni ku mazingaumbwe. Unaweza sema ni nini kwa
Naweza ambia kwamba mama ukiwa na shida kama hii, ama mzazi ama wazazi wakiwa na shida kama hii, kuna zile njia mingi ambazo tunaweza kusaidia. Kuna ile idara ya occupational therapy, ni marafiki zetu, tunafanya kazi pamoja. Au wanaweza anza, kuna ile sehemu wanafanya, wanaweza tafuta fine motor, ama na sisi tunatafuta posture, wanaweza tafuta huyu mtoto kukua na speech, na sisi tunatafuta huyu akuwe na stability kwa shingo. So tutatumiana na pia madaktari wa watoto pia wana jukumu lao la kufanya hapo, zile madawa, kuangalia wameenda wapi. Kuna pia nurses, kuna nutritionists. So kwa upamoja tunaweza saidia huyu mtoto, ama tunaweza saidia wazazi ku make sure kwamba huyu mtoto anapewa zile management yenye itamsaidia akuwe near normal, akuwe near normal, aweze kufanya zile activities of daily living, tunaziita ADLs.
Na pengine ushauri wako tu tukimalizia kwa wazazi walio na hawa watoto na wamewatenga, hawataki hawa watoto watangamane na watoto wengine, himizo lako ni lipi kwao?
Naweza sema kwamba wazazi tusifiche watoto. Wazazi hao ni watoto ambao Mungu ni kama Mungu amewapea hao watoto. Na tunasema kwamba kila kitu ambacho tunapewa na Mungu ni lazima tuseme nini? Asante. So ningependa tu hao wapate ushauri wa daktari. Madaktari wako hapa kuwasaidia kwa njia zozote, kwa maarifa na jinsi ambavyo mnaweza make sure mna manage hawa watoto, kwa sababu hawa watoto wana kazi ngumu, na pia kuwatunza ni gharama sana, na unapata watoto wengine au wazazi wengine hawawezi. Lakini kwa hospitali kuna zile sehemu za social workers. Mama kama hajiwezi, hiyo kitengo ya hospitali ya social workers itaweza kuwasaidia ili hao watoto waweze kupata matibabu mazuri na waweze kuweza kufanya kazi, kwa sababu the only thing that we want these children to have ni ile kuweza kufanya vitu peke yao.
Those are the things that tunasema activities of daily living. Kama kwenda choo, kama kujisugua meno peke yake, kama kuandika jina, kwa sababu watoto wengine pia wanashindwa kuandika jina, kwa sababu pengine alipata shida mahali ile sehemu ya kusaidia kuandika, hiyo inaitwa ile sehemu ya fine motor ama ile sehemu ya motor. So unapata huyu hawezi andika, ama ile sehemu ya speech, unapata huyu mtoto hawezi ongea lakini anakusikiza, unaona, lakini anaweza kukujibu akiandika. So kuna hizo. So mimi ningesema tu ni wasihi kwamba hospitali iko na hizo departments zenye hao watoto wakikuja wanaweza saidiwa.
Naam, mtazamaji, imekuwa ni kitengo cha afya bora. Tupatane tena wiki ijayo saa na wakati kama huu. Nimekuwa wako Claire Nyako.